Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Kinondoni jijini Dar es Salaam, ACP Ramadhani Kingai, amethibitisha kutokea kifo cha mzee David Makerege mwenye umri wa miaka 80, mkazi wa Goba jijini Dar es Salaam, ambaye alikutwa amefariki dunia katika hoteli moja jijini Dar es Salaam Januari 16, 2021. Kwa mujibu wa ACP Ramadhani, amesema kuwa majira ya saa 9 walipokea taarifa kuwa mteja mmoja amefariki dunia katika hoteli na makachero wa polisi walifika na kukuta mwili wa marehemu ambaye ametambuliwa kwa majina tajwa. Amesema katika chumba hicho pia walimkuta mwanamke aliyekuwa pamoja na marehemu aliyefahamika kwa jina la Neema Kibaya mwenye umri wa miaka 33. Huyu hapa kamanda akieleza zaidi.
Ni kwamba tarehe 16 mwezi huu mwaka huu majira ya saa 9 eneo la Mbezi Beach, jeshi la polisi tulipokea taarifa kutoka kwenye hoteli ya Mbezi Garden kwamba kuna mteja mmoja kwenye hoteli hiyo amefariki dunia, na mteja huyo aliripotiwa kwamba alikuwa amekodi chumba namba 22 kwenye hoteli hiyo. Baada ya taarifa hii, makachero wa polisi walifika kwenye hoteli hiyo na kumkuta mwanaume mmoja ambaye alikuwa ameshafariki dunia, lakini kwenye upekuzi kwa ajili ya utambuzi alikutwa na kitambulisho na ilifahamika ndio ilikuwa jina lake, anaitwa David Makerege ambaye kabila yake ni Mluli, miaka yake ni 80 na mkazi wa Goba, na alikuwa amekodi chumba hicho kulingana na rekodi za hoteli hiyo. Lakini pia kwenye chumba hicho alikutwa mwanamke mmoja ambaye alikuwa pamoja na huyu David. Na mwanamke huyo ni Neema Kibaya, naye huyu ni Mpare, umri wake miaka 33, na pia ni mkazi, mfanyabiashara na mkazi wa Goba, ambaye katika mahojiano ya awali ilionyesha kwamba huyu Neema alikuwa ni mpenzi wa huyu mzee wa miaka 80, na kwamba walifika kwenye hoteli hiyo kwa minajili ya kupumzika. Baada ya kumkuta mzee huyu na mazingira hayo, polisi waliuchukua mwili wa marehemu ambao katika uchunguzi wa awali hakuonekana kama alikuwa na jeraha lolote, zaidi tu kwamba alikuwa ameloa mkojo aliotoa yeye mwenyewe, na kwamba walichukua mwili wa marehemu na kupeleka kwenye hospitali ya Mwananyamala kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Aidha, kutokana na mazingira ya kutokea kwa kifo hichi, polisi tunaendelea kumshikilia mwanamke huyu anaitwa Neema kwa ajili ya hatua za kiuchunguzi, lakini kulingana na mazingira yaliyotokea na ilivyoonyesha kwenye hatua ya awali ya kiupelelezi.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.